Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alawwal wal akhir wal batin wal dhahir alladhi huwa bikulli shay'in alim. Al-akhiru laysa ba'dahu shay, al-dhahiru falaysa fawqahu shay, al-batinu falaysa dunahu shay, al-azaliyu al-qadim alladhi lam yazal mawjudan bisifati al-kamal, khalaqa biyadihi al-karimati Adam aba al-bashar, wa khalaqa minhu zawjahu Hawaa umma al-bashar, فأنس بها وحدته وأسكنها جنته وأسبغ عليهما نعمته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Ndugu Waislam, leo tupo katika kuelezana qisasul anbiyai alayhim wa ala nabiyina salatu wassalam. Qur'anul Karim ambacho ni kitabu chetu Waislamu, tunakuta kwamba ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu amesimulia visa vingi vya mitume ili ipate kuwa kigezo kwa wanadamu ambao Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Visa vya mitume vimeletwa katika Qur'ani kama darsa muhimu kwa walimwengu na kama kigezo cha maisha yao yote hapa ulimwenguni, na natija yao ni kufuata mienendo yao na tabia zao na system ya maisha yao ili wakapate kuongoka na kuokoka na moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Ndio maana basi Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, sisi tunakusimulia wewe Muhammad visa vilivyokuwa vizuri kabisa, visa vilivyokuwa vya kweli, visa vilivyokuwa vina mafundisho ndani yake. Anasema tena, nahnu naqussu alayka nabaahum bilhaq, sisi tunakusimulia visa vyao kwa haki kabisa. Anasema tena, faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun, wasimlie hao wafuasi wako visa ili wapate kuwa na mazingatio ndani yake. Kwa hiyo visa tunaona kwamba ni moja katika wasailu turbawiya, njia za kuelimisha, njia za kuwapa watu darsa ambayo itaingia katika nyoyo kama ilivyotoka katika moyo. Kwa hiyo ndo maana Mwenyezi Mungu katumia sana katika Qur'ani system hii ya kuwasimulia visa walimwengu. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu anasimulia visa kwa Bwana Mtume na kwa walimwengu wote? Msikilize Mwenyezi Mungu na ujue lengo la kusimuliwa visa katika Qur'an. Allah anasema, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak wajaaka fi hadhihi alhaq wa maw'idhatun wa dhikra lilmu'minin. Lengo la sisi kukusimulia wewe visa Muhammad sio kwa sababu ya entertainment, wala sio kwa sababu ya kwamba watu wanahitaji kuburudika na hivi na vile. La, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, tunakusimulia wewe visa vya mitume ili tupate kuutia nguvu moyo wako. Kwa hiyo ni tathbitu qalbi nabii sallallahu alayhi wasallam. Sasa tuingie moja kwa moja ndugu zangu Waislamu katika kusimulia visa vya mitume, na sisi biidhnillahi taala tutaanza kusimulia kuanzia mtume wa kwanza mpaka wa mwisho. Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu aliwatuma mitume. Katika hadithi mtume anasema walifika 124,000 manabii pamoja na mitume wake. Lakini wapo wanaoitwa rusul katika manabii ambao Mwenyezi Mungu idadi yao kawatuma 313. Miongoni mwa hao 13 na 300 au 313 wapo waliotajwa katika Qur'anul Karim, na hao ndio tutakaowasimulia sisi. Idadi yao waliotajwa katika Qur'anul Karim ni 25 nabi au rasul, Ni mitume 25. Katika hao mitume 25, ala rasihim Adamu alayhi salam, tutakayeanza kumsimulia mwanzo kabisa ni mtume wetu Adam, ambaye ndo baba wa walimwengu wote au wanadamu wote. Ni baba wa wanadamu wote ambao tunajiita binadamu kwa kuwa tunajinasibisha kwamba baba yetu ni Adam. Sasa hatutaki kumjua historia yake baba yetu. Hatutaki kujua chimbuko la mwanadamu lilianza vipi, nini historia ya mwanadamu. Basi leo tutakumbushana kuhusu historia hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutufahamisha sisi walimwengu, itabidi tuanze bidayatul khalq, mwanzo wa kuumba. Kabla ya kila kitu yupo Mwenyezi Mungu peke yake. Hakukuwa na mbingu wala hakukuwa na ardhi wala hakukuwa na miti wala kiumbe chochote. Kana Allahu, yupo mwenyewe Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuna kilichokuwa pamoja na Mungu kitu chochote. Kisha baada ya hapo ndo Mwenyezi Mungu akaanza kuumba. Na kuumba kwake Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, awwalu ma khalaq, khalaqa alqalam. Kitu cha kwanza kabisa alichokiumba, aliumba kalamu. Faqala lahu uktub, kalamu hiyo akaiambia andika. Kalamu ikaanza kuandika. Katika hadithi, fakataba maqadira kulli shay'in min awwali sa'atin ila qiyami saa. Kalamu hiyo ikaandika kila kitu kitakachojiri katika ulimwengu kuanzia wakati huo mpaka mwisho wa ulimwengu. Baada ya kuumba kalamu, ikaja lauhun mahfudh na vikaja vitu vingine vingine. Sasa tunakuja katika mwanzo wa kuumbwa kwa mwanadamu. Imepokewa katika hadithi na Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema khalaqa Allahu at-turbata yawma as-sabt, Mwenyezi Mungu ameumba mchanga katika siku ya Jumamosi. Waljibala fi yaumi al-ahad, na akaumba majabali katika siku ya Jumapili. Washajara fi yaumi al-ithnain, na akaumba miti katika siku ya Jumatatu. Walmakruha fi yaumi thulatha, na akaumba vitu makruhati, yani vitu vilivyokuwa vinachukiza kwa wanadamu, vitu makruh katika siku ya Jumanne. Wa khalaqa nuran fi yaumi al-arbi'a, na akaiumba nuru katika siku ya Jumatano. Wabatha dawaba fi yaumi al-khamis, na akaeneza ulimwenguni viumbe katika siku ya Alhamisi. Wa khalaqa Adama fi asri yaumi al-jum'a, na akamuumba baba yetu Adam katika alasiri ya siku ya Ijumaa. Nini kabla ya kuumbwa kwake Adam? Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anasema kanat aljinnu qabla Adam bi alfi am, kabla ya kuumbwa mwanadamu ulimwenguni alikuwepo jini, na jini huyo ndo alaeneza majini wenzake, yani viumbe wa aina hii walikuwepo kabla ya kuumbwa baba yetu Adam kwa miaka 2000. Ina maana viumbe wa kwanza kabla ya binadamu walikuwepo majini wakiishi kabla ya miaka 2000 kuumbwa kwa Nabii Adam alayhi salam. Ilitokea nini? Fasafaku dima, majini hao walianza kumwaga damu. Wabaatha Allahu ilaihim jundan min almalaika, ikabidi Mwenyezi Mungu awapelekee jeshi kutokana na malaika. Fataraduhum ila jazairi lbahr, jeshi hilo la malaika likawafukuza majini kutoka katika ardhi hii kuwapeleka mpaka katika fuo za bahari, wakawa ndo masakini yao huko. Na imekuja katika hadithi kwamba kibarul jin, yule mwenyewe mfalme wa kijini, ana kiti chake huko katikati ya bahari, na imeelezwa vitu ambavyo kwamba anavipata kutoka kwa majini wadogo wanaompelekea habari, sisi tumewapoteza hivi wanadamu, tumefanya hivi. Hawa wanadamu wamekuja baada ya ulimwengu huu kuwepo majini. Kwa hiyo Nabii Adam alayhi salatu wassalam, kuumbwa kwake ilikuwa baada ya Mwenyezi Mungu kuagiza kuletwa mchanga, na mchanga huo unasema qabadahu Allahu min qabadati jamii man fil ard, Mwenyezi Mungu aliuchukua mchanga huo katika sehemu mbalimbali katika ulimwengu.
Ndiyo maana wamekuja wanadamu katika shakli mbalimbali. Haukuchukuliwa mchanga katika sehemu moja tu, bali ilikuwa ni qabdatun min jamii anhai al-ard, ilikuwa ni sehemu mbalimbali katika ulimwengu huu hapa, mwingine hapa. Ndiyo maana wanadamu wakaja katika ashkalun mutanawwi'a, fihim al-abyad wal-aswad, kuna weupe na weusi na wekundu na baina ya hivyo kuna walokuwa laini tabia zao na ngumu tabia zao. Kila aina ya hali ya wanadamu inatokamana na aina za udongo au mchanga uliochukuliwa kwa ajili ya kumuumba baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Basi malaika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwadokeza kwamba anataka kumuumba mwanadamu. Katika aya Suratul Baqara Mwenyezi Mungu anasema, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika, mimi nataka kumweka kiongozi katika ulimwengu, nataka kumuumba Adam. Malaika wakarikol mambo yalotokea kabla ya Adam. Waliona wanadamu wa majini walivyofanya ufisadi, wakamwaga wanadamu, wakaeneza jeuri katika ulimwengu. Sasa Mungu anataka kuumba kiumbe mwingine, ndio maana wakamuuliza, ya Rab, atajalu fiha, unataka kuweka katika ulimwengu man yufsidu fiha, mwenye kufanya ufisadi katika ardhi, wa yasfiku dima, na kumwaga damu kama walivyomwaga damu wengine waliopita. Au unataka kuleta kiumbe atakayekuabudu wewe kwa wingi? Kwani sisi tumekuwa mukassiruna fil ibada, tumepunguza kitu katika ibada yao? Katika ibada yako ya Rabbi kumekuwa na upungufu kutoka kwetu. Ndio maana malaika wakauliza, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, na sisi nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak, tunakutukuza ya Rabbi, tunakutasbihi kila siku na mchana. Mwenyezi Mungu akamwambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, nalolijua mimi nyinyi hamulijui. Basi malaika baada ya kuambiwa hivyo na Mwenyezi Mungu wakasema, liyakhluq, Mwenyezi Mungu aumbe ma yasha, anayependa katika viumbe, walakin lan yakuna afdala wa a'lama minna, lakini tunajua kwamba kiumbe huyo atakayeumbwa hatokuwa mjuzi wala bora kuliko sisi. Walikuwa wakijiambizia wenyewe katika nafsi zao kwamba kiumbe chochote kitakachoumbwa lakini hakitokuwa bora wala hakitokuwa kina ilmu kama tulivyo sisi malaika. Basi Mwenyezi Mungu akauleta, akaanza kuchukua mchanga ambao ulitolewa katika ardhi na ukaanza kufinyangwa mwenyewe. Mwenyezi Mungu Azza wa Jal tawalla khalqi Adam, akamuumba Adam mwenyewe kwa uwezo wake. Basi udongo ule ukawa unabadilika kutoka katika turab ukaenda mpaka katika tin, ukatoka ukaenda katika tini lazib, ukatoka ukaenda katika salsal, ukaenda katika hamain masnun. Hizi zote ni steji za udongo ambao mwanadamu aliumbwa nao. Mchanga wa kawaida, kisha udongo, kisha udongo wenye kunata, kisha udongo uliowekwa kwa muda mrefu mpaka ukabadilika rangi ukawa mweusi. Na ndo hivi tauran baada taur, ikawa kiumbe yule kakaa kama mfano wa timthalan, kama mfano wa sanamu. Malaika wanapita wakizunguka, wakiliangalia sanamu hili, wakiliangalia umbo hili la kiumbe huyu, wakijiuliza ni kiumbe gani mfano wake kama huyu. Basi miongoni mwa malaika waliokuwa wanapita kulizunguka timthala la Adam alikuwepo bwana mmoja anaitwa Azazil, ambaye huyu ni mmoja katika majini, lakini kwa sababu ya ilmu yake na ibada zake nyingi alizokuwa nazo akawa katika kundi la malaika, anakwenda akirudi pamoja na malaika, na huyu ndo jina lake baadaye akaja akaitwa Iblis, lakini alikuwa miongoni mwa malaika, lakini sio jinsia yake umalaika, yeye alikuwa ni jin. Siku moja akawachukua malaika wakawa wanapita kulizunguka timthali la Adam. Ikawa anawaambia malaika, msiwe na wasiwasi kuhusu kiumbe hiki mnachokiona hapa, kwamba kitakuwa bora au kitakuwa nini, kwa sababu mimi nishazungumza na akili yangu na nimeshaizunguka.
Maumbile ya mwanadamu huyu nikamwona ajwaf, na yani katikati yake mwanadamu ni ajwaf, manake ana njia ambayo unaweza kupita moja kwa moja. Kwa hiyo raaituhu ajwaf faalimtu annahu lan yatamallak, nilipomuona kwamba ana sehemu ambayo kwamba unaweza kupita ukaingia ukatoka katika mwili wake, nikajua kwamba ni kiumbe dhaifu. Lan yatamallaka an nafsihi, hatoweza hata kujimilikisha yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Kwa hiyo nyie msiwe na wasiwasi kuhusu kiumbe huyu. Kisha akawaambia neno lingine zito zaidi ya hilo, akawaambia wallahi, nakuapieni kwa Mwenyezi Mungu, la in sullittu alaihi la uhlikanna, kama mimi nitafanywa bora kuliko kiumbe huyu, basi nina nafasi kubwa ya kumwangamiza. Wala in sullita alayya la asiyanna, na kama yeye ndo atafanywa bora kuliko mimi, basi ninakuhakikishieni kwamba nitamuasi na sitoweza kuzitii amri zake, kwa kuwa huyu anaonyesha ni kiumbe duni kabisa. Kwa hiyo hapa Iblisi akaonyesha dharau na kibri kabla hata ya mambo hayajaiva au mambo hayajafika katika lengo. Sayyiduna Adam alayhi salam hapo hajatiwa roho, ndugu zangu Waislam, ni timthalan. Mwenyezi Mungu alipomuumba akaufinyanga na udongo ule, ikawa ni shikli ya mwanadamu ambaye kasimamishwa katika sehemu 40 sanatan, miaka 40 Mwenyezi Mungu kamweka tu bila roho, ni jismun bila roho, ni mwili bila ya roho, kiwiliwili tu. Basi katika kusema kwake maneno hayo Iblis, ndo ile aya Mwenyezi Mungu anasema wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, na mimi ninajua mnayoyadhihirisha na yale mnayoyaficha katika nafsi zenu. Maneno mnayoyasema yote nayasikia, na yale ambayo kwamba yako katika nafsi zenu hamujayadhihirisha, ambayo ni chuki na hasadi ya Iblis kwa mwanadamu, hiyo pia Mwenyezi Mungu alikuwa akishaiona zamani. Shakli yake au kimo chake kilikuwaje Nabii Adam kabla ya kutiwa roho? Hapo imekuja katika hadithi kwamba kana tulu Adam 60 dhiraan fi sama, Nabii Adam kimo chake alikuwa mrefu wa dhiraa 60, au kwa lugha nyingine mita 60. Hizi ni mita nyingi sana na ni urefu mkubwa sana kwa mwanadamu. Lakini inasemwa katika hadithi hiyo hiyo, fama zala yanqus mundhu dhalik, hakuacha mwanadamu kupungua pungua kimo chake kutoka katika wakati huo mpaka leo. Na kila generation au kila watu wanaokuja wanakuwa wanapungua, wanazidi kupungua kimo. Wakati walioanza walikuwa ni dhiraa 60 fi sama. Sasa urefu wake Nabii Adam alayhi salam alikuwa na mita 60 juu, na upana wake alikuwa na dhiraa 7. Huu ni upana au unene wa mwanadamu wakati huo, dhiraa 7 au ukipenda mita 7 ndo ulikuwa unene wake. Mwenyezi Mungu akamweka pale akiwa na kimo hicho, fatarakahu ma shaa an yatruka, kamwacha kwa muda mrefu alotaka mwenyewe kumwacha pale. Ikawa ndo tawafu inakwenda kwa malaika, wakizunguka, wakimtizama, wakishangaa, wakitaajab kuhusu kiumbe kile. Mwisho Mwenyezi Mungu akataka kukitia roho kiumbe chake. Fajaa biruhihi wa nafakha fihi, akaileta roho akaanza kuipuliza ndani ya kiwiliwili cha wanadamu. Ndo katika Qur'ani tunaambiwa inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Mfano wa Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama mfano wa Adam, khalaqahu, Mwenyezi Mungu amemuumba Adam min turab, kutokana na mchanga, kisha udongo ukawa na stage baada ya stage, kisha akasema kuwa Adam, akawa Adam. Yani roho ikaanza kupulizwa. Roho ilipoanza kupulizwa ikaingia katika breni na ubongo wa mwanadamu. Faatasa Adam, pale pale Adam akaanza kutoa chafya na kuchemua, akenda chafya. Faqalat almalaikatu qul alhamdulillah, malaika wakamwambia Adam, sema alhamdulillah. Hapo roho haijafika katika viungo vingine vya mwili, bado ndo imeingia katika kichwa ambacho ndo masna ya mwanadamu. Chafya ile akakumbushwa na malaika kwamba qul alhamdulillah, sema alhamdulillah. Basi Adam akasema alhamdulillah. Baada ya kusema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akamwambia yarhamuka rabbuk, Mola wako atakurehemu. Kwa hiyo hapo ndo mwanzo kabisa wa maumbile ya mwanadamu, na ndo rehma za Mungu zinaanza kumwandama kabla hata ya roho haijafika katika unyayo wake. Roho ikawa inatasarab, inakwenda katika kiwiliwili kizima. Roho ikaingia katika ainaihi Adam, macho yake mawili. Ilipofika katika macho mawili, famfatahat alainanu, macho yakaanza kuona. Faraa thimara aljanna, na kitu cha kwanza alichokiona mbele yake akaona matunda ya peponi. Matunda ya peponi alipoyaona Adam, fatamia ilaiha, basi pale pale akawa na tamaa ya kuyapata na kuyaonja na kuyala matunda yale. Fanadhara ilaiha, akayatizama matunda yale. Fashtahaha, na akayatamani matunda yale. Sasa roho imeingia katika macho na imefika katika shingo mpaka kifuani, ndani ya tumbo, katika digestion system, usagaji wa chakula. Adam akawa anazidi kupata tamaa ya matunda yale. Ikawa haijafika roho katika miguu, Adam anataka kutembea kwenda kuyachuma matunda ya peponi ili apate kula. Akaonekana ana move kidogo bila ya miguu kuwa hayana hisia, kwa sababu miguu haijapata roho, haijafika katika miguu. Kama inavyoingia roho na ndivyo itakavyotoka. Ndio wanadamu wanavyokaa katika sakarati almaut, roho inatoka shay'an baada shay, kidogo kidogo, inaanza kutoka katika unyayo mpaka katika unywele. Kwa hiyo roho inakuwa katika hali kama hiyo. Sasa Adam, roho haijafika katika miguu yako, unataka kutembea, utatembea vipi wakati miguu ni mayit? Hapo ndipo alipokuwa na tamaa. Ndo kauli yake Mwenyezi Mungu, khuliqal insanu min ajal, mwanadamu ameumbwa kwa pupa. Sisi wanadamu pupa ni tabia yetu, na alikuwa nayo baba yetu Adam alayhi salam. Mambo yake yote nataka yawe leo leo yaishe, kila kitu chake nataka kiwe haraka haraka, hataki kusubiri. Lakini angalia hikma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni hikmatun baligha. Alikuwa na uwezo Mwenyezi Mungu wa kuumba kila kitu siku moja, lakini anasema alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, ameumba mbingu saba tabaka tabaka. Kwa muda gani kaumba mbingu saba hizo? Fi sittati ayyam, katika muda wa siku sita. Kwani ilikuwa ni nzito au ni uzito kwake yeye kuumba mpaka achukue siku hizo zote? Anataka kutuonesha wanadamu kwamba kila kitu nenda nacho kwa itqan, wala musiwe na haraka katika mambo yenu. Na ndio maana Mtume akasema at-taanni min Allah, upole unatokana na Mwenyezi Mungu, wala ajalatu min ash-shaytan, na tabia ya haraka haraka inatokana na shaitani. Kwa hiyo Sayyiduna Adam alayhi salam akawa na tamaa ya kuingia ili apate kula matunda yale ya peponi. Ndugu Waislamu, katika visa kama hivi tunavyovitoa hatukusudii watu kwamba tunaburudika, lakini lengo kubwa ndani ya visa hivi, kama mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, hakika imekuwa katika visa vyao mitume hao tunaowasimulia ibra, kuna mazingatio. Sasa kuanzia mwanzo wa kuumbwa Adam mpaka mwisho wake na mitume wengine wote, ndani yake kuna dars, kuna mazingatio. Lakini je, mazingatio hayo ni kwa kila mmoja? Mwenyezi Mungu anasema liulil albab, mazingatio hayo ni kwa watu wenye akili peke yao, wenye kutumia akili zao. Kutumia akili mwanadamu na kuwaza na kufikiria ni moja katika ibada kubwa mno. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu wakiwa wamelala, wakiwa wamesimama, wamekaa. Mwisho anasema wayatafakkarun, na wanatumia akili zao katika kufikiria, fi khalqi samawati wal ard, katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu wa mbingu na ardhi. Kisha anasema nini? Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Wakitizama mbingu wakaiona ni mbingu isiokuwa na kreki wala mipasuko wala rangi yake haihitaji kufanyiwa renovation au kufanyiwa tajdidi, rangi ndo ile ile kuanzia kuumba kwake Mwenyezi Mungu mpaka leo. Ardhi ndo hiyo inabeba kila kitu ndani na juu na chini yake. Basi wao wanasema Rabbana, Mola wetu, ma khalaqta hadha batilan, haya yote hukuyaumba bure bure tu.
Umeumba haya yote kwa mambo na malengo maalum. Kwa hiyo visa vinaletwa katika Qur'ani kwa nini? Ma kana hadithan yuftara, wala sio hadithi za kubuni. Hizi ni true stories ambazo Mwenyezi Mungu anatueleza katika Qur'ani, na sisi tupate faida na tuwe ni wenye kujifananisha. Ndio mshairi anasema tashabbahu, jifananisheni, fa in lam takunu mithlahum, kama hamutokuwa kama wao, inna tashabbuha bilkirami falahu. Lakini kujifananisha na watu wema na kufuata mwenendo wao na system ya maisha yao na walivyoishi ndiyo kufaulu kwenyewe. Kwa Sayyiduna Adam alayhi salam, roho ilipofika kichwani, faatasa, akasema alhamdulillah. Na hii ndo system ya Muislamu, anapopiga chafya aseme alhamdulillah, na mwingine anapomsikia amwambie yarhamukallah, na yeye atakapoambiwa vile arejeshe aseme yahdikumullah wa yuslihu balakum. Siku moja alipiga chafya amiri wa Waislamu wakati huo katika Daulatul Abbasiya, anaitwa Abu Jafar al-Mansur. Imam Malik alikuwa karibu naye, mwanachuoni mkubwa. Baada ya kupiga chafya Abu Jafar al-Mansur, Imam Malik akamwambia yarhamukallah, Mwenyezi Mungu akurehemu. Basi pale pale mmoja katika wale waliokuwa pamoja na mfalme au na amiri wakamwambia, wewe kwa nini unamwambia amiri yarhamukallah? Ilikuwa haambiwi wakati huo kiongozi wa Waislamu atakapochemua, kwa kuwa wanampa heshima ambayo kwamba sio heshima nyingine inayofanana na ya mtu yoyote mwingine, basi wakawa wanaona vibaya kuambia yarhamukallah. Imam Malik basi siku ya pili yake alipochemua Abu Jafar akamwambia, ayu millatin turidu ya amira almu'minin, unataka mila gani leo amiri almu'minin? Millatu Allah au millatu shaitan? Unataka mila ya Mungu au mila ya shaitan? Akamwambia millatullah. Basi akamwambia yarhamukallah, Mungu akurehemu. Hii ndo mila ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ama unapotaka kwamba usirehemewe ni mila ya shaitan. Kwa hiyo Adam kaambia yarhamukallah, na yeye vile vile akawa ni mwenye kuonesha ajal baada ya roho kufika katika viwiliwili vingine. Tutaendelea na Nabii Adam katika darsa zinazofuata. Wabillahi tawfiq, wallahu a'lam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.